Asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi leo ni siku yetu ya kwanza, ni siku ya kwanza ya mkutano wetu mahali hapa, na tutakuwepo mahali hapa mpaka siku ya Jumapili jioni. Kwa hiyo nikualike, nikukaribishe wewe uliyeko mahali kwa ajili ya kujumuika pamoja, kwa sababu muda wetu umeenda sana. Tunaamini kesho tutaanza kwa wakati na kila jambo litaenda kwa wakati. Kifupi tu, mkutano huu umeandaliwa na kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Magharibi, parish ya Ushirombo. Lakini tuko mahali hapa kwa sababu jumuiya ya maeneo haya ya mtaa huu wameandaa mkutano huu. Mungu awabariki sana wanajumuiya. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kwa dakika chache ili tupate nafasi ya kuomba na kutawanyika kurudi majumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwepo. Mwambie uwepo mahali hapa. Usikie na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ujumbe tulio nao, Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Mwambie jirani yako Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Mwambie tena Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Huu ndio ujumbe ambao Mungu ametupa. Na andiko letu la msingi liko kwenye Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 ule mstari wa 3. Zaburi ya 103 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Lakini ili twende vizuri, natamani tusome kuanzia mstari wa kwanza tukomee wa 5. Zaburi ya 103, tuanze na mstari wa kwanza alafu tukomee mstari wa 5. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi, autia taji ya fadhili na rehema. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie lazima upone leo katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie lazima uwe mzima katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Yesu lazima akuponye jioni ya leo. Mwambie leo lazima uondoke na uzima mahali hapa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, naomba nitumie dakika chache kwa ajili ya kuweka msingi wa neno la Mungu ili tunapoendelea na mafundisho na tafakari ya neno la Mungu tuwe na uelewa fulani. Lakini ujumbe au kiini cha ujumbe huu ni habari ya uponyaji wa magonjwa. Na tunaelewa kabisa ya kwamba ugonjwa ni moja ya vitu hatari sana vinavyotesa maisha ya wanadamu wengi. Ugonjwa ni moja ya vitu hatari sana vinavyotesa maisha ya wanadamu wengi.
Na ninavyohubiri na kufundisha namna hii, kuna mwingine bado anapita mahali fulani, anapitishwa na ugonjwa. Kuna mwingine hivi ninavyosema hawezi, ni mgonjwa. Na kuna mwingine yeye ana nafuu, anatembea. Na kuna mwingine mpaka ameshakata hatimiliki ya ugonjwa, anasema kabisa kwamba huu ni ugonjwa wangu na huu ugonjwa utaniua. Kwa hiyo ameshakata hatimiliki ya ugonjwa na anajimilikisha ugonjwa. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, je, ni wewe uliyekata hatimiliki ya ugonjwa? Mwambie leo lazima iharibike katika jina la Yesu aliye hai. Leo lazima iharibike katika jina la Yesu aliye hai. Na inawezekana kweli kwamba umeshakata hatimiliki ya ugonjwa, lakini nataka nikwambie kwamba kupitia jina la Yesu Kristo, hiyo hatimiliki ambayo wewe umeikata lazima iharibike katika jina la Yesu aliye hai. Na nataka uelewe hivi, kuna ugonjwa wa kiroho, lakini kuna ugonjwa wa mwilini. Kuna ugonjwa wa kiroho, lakini kuna ugonjwa wa kimwili. Chanzo cha magonjwa haya yote ni katika ulimwengu wa roho. Uwe ni ugonjwa katika roho ya mtu, sio katika mwili, roho ya mtu. Uwe ni ugonjwa katika mwili wa mtu. Yaani mtu anasema mwili unauma, mwili ni dhaifu. Chanzo chake chote ni katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa ni ya kiroho, sio ya kimwili, ni ya kiroho. Kabla hayajatokea mwilini, yanaanzia rohoni kwanza. Kabla hayajaipiga roho ya mtu katika ulimwengu wa roho, yanatengenezwa, yanaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Tamani uelewa jambo hili. Kuna mtu sahihi mwili hauumi chochote, ila kwenye ulimwengu wa roho, roho yake inaumwa, roho yake ni dhaifu, roho yake ni mateka, roho yake inatumikishwa. Lakini ukimuuliza kwenye ulimwengu wa mwili kwamba unaumwa chochote, anakuambia mimi siumwi, sina lolote nalo niuma. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, roho ya huyu mtu imebeba ugonjwa au udhaifu fulani wa kiroho. Lakini kuna mwingine ambaye tayari ugonjwa si tu kwamba uko rohoni, umeshahamia mwilini tayari. Mwili una udhaifu. Kimuuliza shida nini? Kwambia naumwa, gongo nawaka kama moto, naumwa, kichwa kinauma, naumwa, ni tumbo lisilopoa. Kwa hiyo nachozungumza kwa haraka jioni ya leo, natamani uelewe, ukisikia ugonjwa, natamani uelewe kwamba kuna ugonjwa katika roho na kuna ugonjwa katika mwili. Unaweza ukawa mzima katika mwili, lakini ukawa mgonjwa katika roho. Kipimo kimojawapo kinachopima na kutafsiri ugonjwa ulio nao katika roho ni hali ya maisha ulionayo. Hali ya maisha ulionayo, hiyo ndiyo inayoleta tafsiri na picha ya wazi ya hali yako ya kiroho, kwamba una ugonjwa rohoni au uko sawasawa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitikisie jirani yako, muulize, uko sawasawa rohoni? Iswa rohoni uko fiti? Kwani Biblia inasema hivi ya kwamba mpenzi, na ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Inaonyesha ya kwamba hali ya maisha ya mtu ya nje inatafsiri hali ya maisha ya mtu ya rohoni. Ulivyo nje inatafsiri ndivyo ulivyo rohoni. Hali yako ya maisha ya nje inatafsiri hali yako ya maisha ya rohoni. Yoyote yule ambaye rohoni ana afya ya kiroho, hana udhaifu, hana ugonjwa, maisha yake ya mwilini katika damu na nyama hayana udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu alivyo rohoni ndivyo alivyo mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usisumbuke kujua yukoje rohoni. Anavyoitikia tu unajua huyu ana shida rohoni, huyu ni mgonjwa, anaumwa, huyu anahitaji matibabu, huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kabla mtu hajaugua mwilini, ugonjwa unaanzia rohoni. Toe mfano kidogo. Toe mfano kidogo ili mtu fulani anielewe. Mtu ni roho. Mtu ni roho, lakini anao mwili. Anao mwili. Mtu ni roho, lakini anao mwili. Huyu mtu ambaye ni roho lakini ana mwili, roho ya mtu ni ile iliyo ndani ya mwili wa mtu. Mwili wa mtu ni huu ambao uko katika damu na nyama, unaonekana katika mwili wa damu na nyama. Mtu katika roho halali usingizi, lakini mwili wa mtu unalala usingizi. Sasa nikupe mfano mmoja katika ndoto. Binti mmoja aliota ndoto. Elewa hili nimesema. Mtu ni roho. Kwa hiyo mtu akilala, kinacholala ni mwili wa mtu, sio roho ya mtu. Roho ya mtu hailali mpaka ilazwe. Elewa hilo. Roho ya mtu hailali mpaka ilazwe. Binti mmoja akaota ndoto. Katika ndoto aliyoota, kaota anatembea. Bahati mbaya anatembea bila viatu. Katika ndoto ile akakanyaga vipande vya chupa. Vile vipande vya chupa vikaujeruhi mguu wake wa kuume. Katika ndoto damu nyingi ikamwagika. Ndotoni, elewa, ni ndotoni, sio mwilini, ndotoni. Alipoamka kutoka usingizini, akahisi maumivu katika mguu wake.
Lakini baadaye yale maumivu yakakoma, kaendelea na maisha yake. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wiki ya pili, mwezi ukaisha. Anapoanza mwezi wa pili, akaanza kusikia maumivu yasiyo ya kawaida kwenye mguu wake wa kuume, maumivu ambayo hayaelezeki, maumivu makali. Kaanza kutafuta sababu, kwa nini mguu wangu unauma? Kaanza kuhangaika kutaka kujua kwa nini mguu wangu una maumivu kiasi hiki. Kaelekezwa dawa, tumia dawa hii itakusaidia. Haikumfaa kitu. Tumia dawa hii itakusaidia, haikumfaa kitu. Kabadilisha na kubadilisha na kubadilisha, ila maumivu bado yapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya muda, ufahamu wa rohoni ukamjia kwamba jambo hili si la kawaida, linahitaji msaada wa kiroho, linahitaji maombi na maombezi, si la kawaida. Akatafuta msaada wa maombi na maombezi, akaombewa, nguvu za giza zikadhihirika, kahudumiwa, kafunguliwa, akapona. Unisikilize mtu wa Mungu, na kuonyesha jambo hili kwamba chanzo cha ugonjwa ni katika roho. Huyu binti akiwa amelala, roho yake rohoni iliendelea na maisha mengine, roho yake rohoni iliendelea na ratiba nyingine, na kwenye ulimwengu wa roho likawa limetengenezwa shambulio la giza. Huyu binti alikuwa anafanya kazi ya kutembeza sabuni za maji. Shetani anapoyashambulia maisha ya mtu, anaangalia ni engo ipi nipige. Hashambulii tu hivi hivi. Kwa hiyo alielewa kabisa ya kwamba huyu binti ili nimpige vizuri nishambulie mguu wake. Sasa angalia, hakumshambulia katika mwili, alitengeneza rohoni. Na huyu binti anaona ni ndoto tu ya kawaida. Anakanyaga vipande vya chupa vinapasua mguu wake wa kuume, anaona ni ndoto tu, jambo la kawaida. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ambao umebeba na kubebesha ugonjwa, unaachilia ugonjwa kwenye nafsi ya mtu kwanza, kwenye roho ya mtu kwanza. Baada ya muda fulani, ule ugonjwa ulio katika nafsi unahamia katika mwili. Niseme na mtu jioni ya leo, liko ambalo unaona leo linakusumbua, uliliona ndotoni ukalipuuzia, uliliona rohoni ukasema ni ndoto, uliliona rohoni ukasema la kawaida, lakini mpaka jioni hii ya leo, lile ambalo unalipitia ni lile ambalo inawezekana uliliona, unasema laiti ningejua. Lilichukua tu muda fulani, halikutokea pale pale, lilichukua muda fulani, lakini baada ya muda fulani likawa limetokea. Nazungumza hivi ya kwamba chanzo cha magonjwa, vyanzo vya magonjwa yanayotesa roho za watu viko katika ulimwengu wa roho. Vyanzo vya magonjwa yanayotesa miili ya watu viko katika ulimwengu wa roho. Lakini jioni ya leo nakwambia ya kwamba yupo Yesu. Yeye ana nguvu kwenye ulimwengu wa roho, ana nguvu kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndio maana ninakutangazia ya kwamba huo ugonjwa unaokutesa, iwe ni rohoni au mwilini, lazima uharibike katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na jioni ya leo nguvu za Bwana zipite kwenye maisha yako na kuharibu hivyo vyanzo vya magonjwa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo natamani ubebe kipengele hicho kidogo. Barikiwe sana Yesu aliye hai. Mungu akubariki mno. Barikiwe sana. Na kwenye hili nitoe mfano huu tena. Nimekupa mfano wa ndoto. Toe mfano wa pili. Zamani sana. Mwambie jirani yako zamani sana.
Zamani sana.
Mwambie tena zamani sana.
Zamani sana.
Nilihadisiwa habari hizi na baba yangu. Habari za mwanamke mmoja mchawi huko kijijini kwetu. Na mnisikilize watu wa Mungu, mnielewe vizuri, mnisikilize. Huyu alikuwa ni mtu mchawi. Katika zamani hizo walikuwa na utaratibu fulani, ni wa giza katika kusaidizana. Ingawa giza halimsaidii mtu, giza haliwezi kumsaidia mtu. Walikuwa wanapita watu wa kutoa uchawi kwenye maisha ya watu, kwamba wanaenda kijijini, wanafika kijijini, wanawakusanya wana kijiji, wanawaleta pamoja. Wakiwaleta pamoja, wanaanza kusema, wewe kaleta uchawi wako, wewe kaleta uchawi wako, kaleta uchawi wako, kalete, kalete, kalete. Ukikataa tunaufuata, tunaweza kufanyia, utakiona mwenyewe. Sasa mwanamke huyu mmoja kaambiwa na yeye, kalete na wewe uchawi wako, na yeye kafata uchawi wake. Na kawaida ukiupeleka uchawi wako pale, unaelezea kwamba huu uchawi nilikuwa nautumia namna hii. Sasa huyu mchawi mmoja yeye akafata uchawi wake. Kwenye uchawi wake alikuwa na mbu. Mwambie jirani yako mbu. Mbu, mdudu, mbu, mbu. Ndio maana kusimulia hii ili ujifunze. Mbu, mdudu. Lakini sio mbu wa kawaida. Kwenye uchawi wake amefuga mbu. Unajua wachawi ni wajinga. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Wapigwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Sasa kwenye uchawi wake yeye akienda kwenye nyumba ya mtu, yeye hamkalii. Hamkalii. Yeye akienda anafungulia tu mbu wake mle. Chwap. Wanagonga, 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 wanawang'ata, wanawang'ata mle, tata tata, akishamaliza chukua wale mbu wake, dumbukiza kwenye uchawi wake, anaenda nyumba. Hawa wakiamka, homa. Homa. Homa kabisa. Nini? Mbu. Jamani, mbona tumelala kwenye neti, tunalala kwenye neti vizuri. Hawa watoto mbona wanalala vizuri kabisa kwenye neti? Anasema mpaka kwenye neti tunafunua, tunamwaga mbu mle, wanaingia. Kwa lengo la nini? Kwa lengo la kupeleka ugonjwa. Nataka nikwambie hivi, ugonjwa wowote unaoona wewe, unaofahamu wewe, ni wa kiroho. Sasa kwa nini nimekueleza hii? Kwa sababu kuna mtu akiambiwa kwamba ni malaria anafikiri kawaida. Mimi nakubali ipo kawaida, wala sikatai. Lakini kuna nyingine sio ya kawaida.
Na kuna wengine mmejipa sifa za kijinga kwenye kusifia magonjwa, kwamba kwenye familia ya, yani kwa kweli watoto wangu mimi wanasumbuliwa sana na malaria. Yani mtoto wangu akichemka ni malaria, mimi watoto wangu ni amiba, mimi watoto wangu ni amiba, mimi watoto wangu ni typhoid, mimi familia yangu ni typhoid, mimi familia yangu ni hiki, mimi familia yangu ni hiki. Nimekueleza ili uwe na uelewa ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho ugonjwa wowote, hata kama unaonekana kwenye kipimo wakakwambia kabisa ya kwamba huu ni ugonjwa aina fulani, haiondoi kusema ya kwamba sio wa kiroho, ni wa kiroho. Manake kama ni wa kiroho, ni wa kushughulikia rohoni, ni wa kushughulikia rohoni pamoja na hatua za mwilini, lakini chukua hatua za rohoni kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako, muulize, we kichwa kikichemka tu unachukua hatua gani? Yaani mwingine kichwa kikigonga tu kidogo, hebu nileteni diklopa zangu pale. Leteni diklopa, leteni. Leteni diklopa zangu pale. Tumbo likivuruga tu kidogo, kimbilia Flagyl dukani. Kimbilia Flagyl. Yaani akipata tu nani kidogo, mimi ngoja nikwambie ya kwamba pamoja na kwamba unaona ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida, ni ya kiroho. Nakupa akili na ufahamu ili uelewe ya kwamba sio wa kawaida. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Na ndio maana lazima uombe kwanza. Watoto wako wanapoumwa homa, omba kwanza. Bandikia watoto wako mikono katika jina la Yesu. Wewe homa ondoka, wewe homa achia, wewe homa yeyuka. Alafu baadaye chukua hatua nyingine. Sio tu unaona watoto wanachemka chemka, oh, wewe unaingia kanisani hautaki hata kuombewa nao. Ombea kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo magonjwa ni ya kiroho na yako rohoni. Sasa nataka nizungumze jambo hili tupate nafasi ya kuomba, kwamba mtu anaweza kufa kwa sababu kwa ugonjwa fulani, kwa sababu ya kukataa kuombewa. Yaani mtu anaweza kafa mauti kabisa, ugonjwa ukamuua. Ukamuua kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukataa kuombewa na watumishi wa Mungu. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5, maandiko yanasema, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu mungu Ekron kwamba nitapona ugonjwa huu. Nizungumze hapa, huyu ni kiongozi katika taifa, aliteleza akadondoka. Alipoanguka akawa mgonjwa kwa sababu ya kuanguka. Badala ya kumtafuta Mungu aliye hai, Biblia inasema akatuma wajumbe kwenda kutafuta msaada, kwenda kuuliza kwa miungu mingine. Leo tunasema badala ya mtu kumtafuta Mungu, anaamua kutafuta uganga na ushirikina. Yaani anauliza kwa mganga, mganga, mimi naumwa, huu ugonjwa nilionao tapona? Anatuma wajumbe. Na tuna Wakristo wa ajabu leo, wale wanaosema wanamwamini Mungu ni watu wa ajabu sana katika dunia leo. Wengi wao wanamwamini Mungu katika nyakati nzuri, lakini wakipita kwenye nyakati ngumu wanaigeukia miungu mingine na kuiendea.
Wamo kwenye nyumba za ibada, lakini wanakimbilia madhabahu za kiganga. Wamo kwenye nyumba za ibada, lakini wanakimbilia matambiko. Wamo kwenye nyumba za ibada, lakini wanauliza miungu mingine. Naomba unisikie jioni ya leo, ikiwa uko mahali hapa, jambo hilo linamkasirisha Mungu. Mungu anachukizwa na hilo. Ndio maana anasema chagueni hivi leo. Ni vizuri leo ukachagua. Ikiwa unachagua kumwamini Mungu, mwamini Mungu mpaka mwisho. Ikiwa unachagua kuambatana na Yesu, ambatana na Yesu mpaka mwisho. Usigeuke katikati ya safari. Usimchanganye Yesu na uchawi. Yesu achangamani na uchawi. Na ndio maana unakutana na mabalaa mazito, kwa sababu unamchanganya Mungu na uganga. Wewe ni vizuri ukachagua njia moja. Ni vizuri ukamchagua Mungu kuliko kuchanganya. Biblia inasema ya kwamba hao walio vuguvugu Bwana atawatapika. Ni hasara kubwa leo kuigiza ya kwamba uko kanisani unaimba mapambio, alafu ukitoka hapo unaenda kuiuliza miungu ya kigeni ya kwamba kwenye biashara yangu nitafanikiwa, kwenye ndoa yangu nitakuwa na amani, kwenye kazi hii nitakuwa salama. Hiyo ni hasara kubwa. Ni heri leo chague moja, na mimi nakwambia mchague Yesu ili uwe salama.
Amen.
Mchague Yesu ili ufanikiwe. Mchague Yesu ili upate mema. Chague Yesu. Huyu ni kiongozi. Sasa angalia mstari wa 3. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli? Mgeukie jirani yako muulize, je, ni kwa sababu hakuna Mungu kanisani mpaka uende kwa waganga? Hebu mtikise hapo, tikise, muulize, je, ni kwa sababu hakuna Mungu kanisani mpaka uende kwa waganga? Muulize, umemtafuta huyo Mungu? Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanataka Mungu awaonekanie tu wakiwa wanakunywa soda Pepsi, wanakula na chipsi, kwamba we Bwana Mungu mwenyewe unaona. Unajua Bwana mimi naumwa, we Mungu mwenyewe unaona. Utashughulika mwenyewe na ugonjwa. Kama unaamua kuchukua hatua ya kufunga safari kwenda kwa mganga, kwa nini usiamue kuchukua hatua ya kumtafuta Mungu serious? Kwa nini usiamue kuchukua hatua hiyo? Chukua hatua hiyo. Sasa angalia, anamuuliza, ni kwa sababu hapana Mungu hata mkaenda kuuliza kwa Baali Zebubu Mungu wa Ekron. Angalia mstari wa 4. Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Anamwambia umemwacha Mungu. Sasa ukiendelea kusoma unagundua kwamba kweli huyu mfalme alikufa. Sababu ya kufa, kuna ugonjwa uliompata, lakini huu ugonjwa ulikuwa sio wa kumuua, haukuwa wa kumuua, lakini ulimuua kwa sababu alikataa kuhusiana na Mungu aliye hai. Kuna watu wengi leo wanakufa na magonjwa ambayo hayakustahili kuwaua, lakini kwa sababu wamemkataa Mungu, wameukana uwezo wa Mungu, wamezikana nguvu za Mungu, wamemkana Yesu Kristo. Na mahali pengine wengine wanasema huo ni ujinga tu, huo ni ushamba tu, hamna lolote, hauwezi kupona. Wanadanganywa na kudanganyika katika mengi. Lakini mimi nakwambia jioni ya leo ya kwamba Yesu ni mponyaji. Haijalishi unaumwa nini, Bwana atakuponya katika jina la Yesu aliye hai. Bwana atakuponya katika jina la Yesu aliye hai. Na jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa ili akuondolee huo ugonjwa katika jina Jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mponyaji. Sasa nikupe mfano wa kwanza ili tukaombe hapa. Kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hezekia mfalme aponywa. Na tutumie mfano huu kwa ajili ya kwenda kuomba. Mfano na kielezo cha kwanza cha uponyaji. Hezekia mfalme aponywa ugonjwa wake. Kitabu cha Isaya sura ile ya 38. Dakika chache mtu wa Mungu tupate kwenda kuomba. Isaya 38 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Kanisa na makutano, naomba nisome. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nizungumze mambo kama mawili tu au matatu. Biblia inasema mfalme wa taifa anaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Hebu mwambie jirani yako, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Mwambie tena, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Sababu za ugonjwa wa Hezekia, sababu mojawapo ni mambo ya nyumbani mwake mwenyewe. Ndio maana Mungu anampelekea ujumbe ya kwamba tengeneza. Na mimi jioni ya leo nakwambia tengeneza mambo ya maisha yako mwenyewe. Kwani leo pressure ulizo nazo ni kwa sababu ya nini? Si mambo ya nyumbani mwako. Hebu mgeukie jirani yako. Mwingine hata uso umesinyaa kwa sababu ya mambo ya nyumbani mwake. Yaani hapa anawaza kwamba nikifika nyumbani kale kajamaa kanajua kuongea kama cherehani. Enda ukakuta ukajamaa kananihoji maswali yote. Nabidi jieleze kama nini? Na mimi sitaki kujieleza, na unatunza jambo moyoni. No, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kuna watu mnasmaili tu mahali hapa, una furaha ya nje feki, tabasamu feki, lakini rohoni kuna uchungu na maumivu. Sasa tengeneza, wewe utakufa. Tengeneza, tengeneza, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, weka sawa Weka sawa. Na wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya kuigiza, wanatabasamu nje lakini ndani ni msiba. Tengeneza. Biblia inasema Hezekia anaambiwa utakufa wala utapona. Tengeneza. Matengenezo ni gharama. Na mimi nakwambia tengeneza. Una mambo mengi asili umeyaficha ficha, yanakutafuna. Iko dhambi asili ambayo hata mume wako haijui, inatafuna roho yako, inatafuna moyo wako. Lakini nakwambia jioni ya leo, tengeneza na Yesu mahali hapa. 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 Inawezekana liko jambo zito la siri ya moyo wako. Huo unasema mimi nimwambie nani jamani? Nimwambie nani jamani? Habari njema ni hii, Hezekia kwenda kwa mchungaji, Hezekia alienda kwa Bwana. Watu wengi leo wanakosea, wanapohitaji kutengeneza wanawatafuta wanadamu. Mimi nakwambia hivi, mtafute Bwana kwanza, tengeneza na Bwana kwanza. Baada ya hapo utawaendea wengine. Jiweke sawa na Bwana, tengeneza na Bwana, tengeneza na Bwana.
Amen. Amen.
Ukitengeneza na Bwana, Bwana atakupa akili ya kuishi na huyo mwanaume. Bwana atakupa akili ya kulea watoto. Hawatakutesa tena, hawatakuumiza tena. Kwa nini? Ni Bwana aliyekupa. Ndio maana Daudi anasema akusamee maovu yako yote, akusamee maovu yako yote, akusamee maovu yako yote. Taka msamaha kutoka kwa Bwana. Omba Mungu akusamee. Mwambie Bwana, unisamee tu, samee maovu yangu yote, samee dhambi zangu, nimekukosea.